Mpendwa, natumaini ya kwamba umeendelea na maombi ya kwanza ya kujikomboa kutoka katika falme za giza. Natumaini unaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Leo tutafanya maombi ya kuvunja laana za kizazi. Tuinue imani zetu na tuombe kwa ujasiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu, ninakiri na kuamini kwamba ulikufa kwa ajili yangu na dhambi zangu, na kwamba ulifufuka kutoka kwa wafu na umeketi mkono wa kuume wa Baba. Bwana Yesu, ulilipa gharama kwa ajili yangu ili niweze kukombolewa kutoka kwa laana na kuingia katika baraka. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakiri kwamba hapo awali mimi na babu zangu tulivunja sheria na amri zako, na kwamba hii imeleta laana juu yangu na familia yangu. Naungama dhambi zote za nyuma kutoka kwa wazo la kwanza kabisa, neno, tendo na ishara ambayo mimi au mababu zangu tulifanya. Dhambi za kuabudu sanamu, kiburi, dhambi za usharati na uzinzi, ngono kati ya jamaa, ubakaji, mauaji ya mtoto ambaye hajazaliwa, yaani kutoa mimba, kutoheshimu wazazi, kujihusisha na uchawi, kushiriki katika jumuiya za siri, kuzaa watoto nje ya ndoa, kulaani Israeli, ubaguzi wa rangi dhidi ya makabila mengine, kutosaidia maskini, kukunyang'anya zaka na sadaka, kutokuja kusaidia ufalme wa mbinguni, na chochote kingine kinachojulikana au kisichojulikana ambacho mimi au babu zangu tumefanya. Mpendwa, hapo unaweza kusitisha video na uchukue wakati wa kutubu. Taja kitu kingine chochote ambacho wewe au mababu zako mmefanya ambacho Mungu anakuletea akilini mwako na kukitaja hasa. Kwa mfano, kwenda kwa wapiga ramli kwa kutumia bao au kadi za ramli, kusoma nyota au kusoma unajimu, kuhusika katika Wika, Reiki, yoga, karati au njia nyinginezo za kueleza siku zijazo. So chukua, sitisha video na utubu, ukimlilia Mungu rehema na msamaha. Basi tutaendelea. Sasa ninamkana shetani na mashetani wake wote, mawasiliano yote ya kibinafsi na ya mababu na uchawi, na ninakujulisha shetani kwamba ninakuchukia wewe na mashetani wako na sitaki chochote zaidi kukuhusu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninatubu na kuacha dhambi zetu zote ambazo mimi na mababu zangu tumefanya, na ninakuomba unisamehe mimi na uzao wangu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu sasa nafunga milango yote iliyofunguliwa kwa mapepo kupitia dhambi hizi, na ninaweka madai kwa Wagalatia 3 mstari wa 13.
Nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti. Sasa ninavunja na kujifungua mwenyewe na uzao wangu kutoka kwa laana zote za kibinafsi na za kizazi, na ninaondoa laana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo pia navunja na kufuta viapo vyote vya damu, mikataba, maagano, taratibu, mapatano na mapatano yaliyofanywa na shetani na mapepo yake na mimi au mababu wangu, na kuamuru laana na kila pepo husika kunifungua sasa na kutoka mimi na uzao wangu, na mwende kule Bwana Yesu Kristo atakapokutuma. Sasa nakuomba Baba Mungu, unijaze Roho Mtakatifu na kunifungulia mimi na uzao wangu baraka zote za Ibrahimu ninazostahili kuzipata kwa njia ya Kristo Yesu, na mimi na uzao wangu tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Katika jina la Yesu Kristo. Nitaishi wala sitakufa ili niyasimulie matendo ya Bwana. Nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ninavunja laana na miiko yote, mafumbo, matangazo mabaya, maombi ya kichawi na mawazo, udhibiti wa uchawi, udhibiti wa akili na mistari, majini, juju, kinyago na kila aina ya uchawi ziniachilie kwa jina la Yesu Kristo. Ninajifungua mwenyewe na uzao wangu kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.